Nikukaribishe tena kusikiliza simulizi ya Mimi na Wewe. Na nikupongeze wewe unaendelea kufuatilia na kusikiliza simulizi hii. Mimi msimuliaji wako niite MrCome. Labda nikwambie wewe mwanaume, ni vyema ukihitaji mwanamke au girlfriend unatakiwa kuwa macho na aina za wanawake ambao wanaweza kukuharibia, kukuletea shida katika uhusiano wako na watu huko mbeleni. Na hii inaweza kuwa sababu ya wewe kutumika kama chombo cha kupanda au kupitia. Yamkini unaweza kuwa ni mwanaume ambaye ni kiunganishi cha watu walio wengi katika jamii. Mwanamke wa aina hii ataona kuwa akiwa karibu yako itakuwa ni rahisi kwake kupata connection na marafiki zako. Mwanaume sikia, akifanikiwa kupata anachokitafuta bila kupoteza muda atakutema, hata kama wamelifanya kosa ni la aina gani. Hawa ni wanawake ambao hawawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote, hata kama kosa hilo ni la namna gani. Wanawake wa aina hii wanaweza kuomba msamaha kwa shingo upande au kuamua kunyamaza kwa jambo alilolifanya la kukukwaza. Mwanaume, aina hii ya wanawake hawafai, kwani ni mtu ambaye hakubali makosa yake, si mtu mzuri wa kuishi naye. Wakati tunaendelea kusikiliza simulizi hii, ni kuombe jambo moja kabla tujaendelea. Ni kuombe na kwa upendo wa mimi na wewe kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine zaidi. Sasa tunaweza kuendelea. Ni wanawake ambao nyakati zote utawaona wakilalamika kuhusu hili na lile, yaani kwake hakuna jambo zuri. Utamuona akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake ya kila siku na kadhalika. Na yeye siku zote utamuona ana amani. Aina hii ya wanawake hawafai kabisa, kwani ulalamishi wake wa kila siku utakuchosha haraka. Lawama zao haziishi na hazitoisha. Atakulalamikia hata kama wewe utamfanyia jambo zuri kiasi gani. Mwanaume sikia, hawa ni wanawake ambao hawaelewi wanachokitaka katika maisha yao. Wakati wote yeye utamuona akiwa anahangaika na uchunguzi na si mwenye kujiamini. Aina hii ya wanawake achana nao. Mara nyingi ukichunguza wanawake wa aina hii huwa na wanaume wengi, na ni rahisi wanawake wa design hii kukuzingua au kukutishia au kutokukupa ushirikiano katika mapenzi yenu. Tuishie hapo. Mimi msimuliaji wako niite MrCome.